Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Diamond Platnumz leo atakuwepo pale mjini Berlin nchini Ujerumani, katika show ya Afro East ambapo tunaona atakuwa katika nchi hiyo kwa ajili ya kuweza kufanya show. Sasa kabla hiyo show tunaona kuna mambo mengi sana ameweza kuyazungumza ikiwemo kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti, lakini pia kubwa ambalo limeleta hapa ni wimbo mpya ambao tunatarajia kuona siku ya leo. Manake siku ya leo amejiandaa kuweza kutoa ngoma mpya, wimbo mpya ambao tunaona yeye ameshapiga hesabu, ameona kabisa kwamba ngoma nyingine kwa mfano Single Again tayari zishapwaya. Kwa hiyo yeye anaona ni wakati sahihi wa kuweza kutoa ngoma, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaonyesha wazi kabisa kwamba amekubali upepo wa Harmonize, na pia ameweza kukubali kwamba Harmonize ni kijana ambaye anafanya vizuri sana, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine tunaona huu ni wakati sasa Diamond Platnumz kuweza kuzima moto wa Harmonize, kwa sababu ngoma ya Single Again imeweza kufanya vizuri sana. So kwa sasa hivi inaashiria kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba anataka kuja kudondosha ngoma nyingine. Nikukumbushe tu walitoa ngoma mbili ambazo kwa namna moja ama nyingine ziliweza kubamba sana tangu mwaka huu uanze, na aliweza kutoa ngoma mbili ambazo ngoma hizo kwa namna moja ama nyingine ni ngoma ambazo zimeweza kumletea mashabiki wapya, lakini pia zimeweza kumrudisha yule Diamond wa zamani, kwa sababu tunaona watu wengi walikuwa wanatamani sana kuona Diamond akiimba kama staili ya kipindi kile wakati anaanza safari yake ya muziki, au sio bwana? Sasa inasemekana kwamba sasa hivi anataka kuja kutoa ngoma mpya na pia ataitolea akiwa kule nchini Ujerumani. Kwa hiyo ngoma hiyo bado hatujajua jina lake, lakini kwa inavyoonekana ni kwamba Diamond kuna kitu kikubwa sana ambacho anataka kuja kukitoa. Nikukumbushe tu Diamond mwaka huu imeanza vizuri, kwa hiyo tutegemee kuona track mpya ambayo kwa namna moja ama nyingine itakuwa ni kali kinoma noma, kwa sababu ni mtu ambaye huwa hakubali kushindwa kwa sababu ya ushindani. Mziki wetu umekuwa na ushindani mkubwa sana, na pia yeye amejiandaa kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kabisa kwamba anaweza kutoa kibao hicho. Sasa baada ya kusema hivyo, wengi wamesema kwamba Diamond anataka kuleta balaa kubwa. Sasa pia amesema angeweza kuachia hapo nyuma nyimbo hapo nyuma, ila ilikuwa ni Ramadhani, hivyo alitumia muda huo kusali na kumwomba Mungu ili baadaye aje aione pepo. Kwa hiyo ngoma hii inasemekana kwamba atakuwa kuitoa kabla ya Ramadhan, lakini kwa bahati mbaya ulivyokuja mfungo wa Ramadhani akaona bora aachane nayo ili apishe mfungo then aweze kutoa ngoma hiyo. Kwa hiyo ataitambulisha ngoma hiyo katika show, au sio? Sasa maoni yalikuwa kama ifuatavyo. Mmoja anasema kwamba si alienda kanisani huyu, alisali wapi, msikitini au kanisani Diamond? Anasema gari so okay. Pepo ipi jamani? Kwamba kutotoa ngoma na kipindi cha mfungo wa Ramadhani kuiona pepo, watu wanamuuliza pepo ipi. Nikukumbushe tu aliweza kusoma hadi mistari ya Biblia. Haya, mwingine anasema kwamba pepo kama pepo, au sio? Kwa hiyo ni vitu kama hivi hapo. Mmoja anasema unajua umeiona wapi? Mbona unataka utucheke kidogo, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba pepo na akaweka alama ya kuuliza. Mmoja akasema ni pepo punda. Haya, kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo tutegemee Diamond akija kutuburudisha na kibao chake pendwa, na kwa namna moja ama nyingine amejipanga kuhakikisha kabisa kwamba anarudisha ufalme wake. Nikukumbushe tu ni kwamba alitakiwa kutoa ngoma hii kipindi cha kabla ya Ramadhani, lakini sasa inaonekana sasa apishe kidogo mwezi wa mtukufu Ramadhani asitoe ngoma, na baada ya hapo aweze kuja kutoa baadaye. Of course atakuwa ametisha sana kwa sababu kuheshimu imani nayo pia ni kitu kikubwa sana. Pengine mafanikio yake yako mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo pengine angeweza kutoa ingekuwa sio vizuri.
Dondosha maoni yako kuhusiana na mtazamo wa Diamond Platnumz, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kwa kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.